Lanchevin Moyomoyo, Zakari Odhiambo, Steven Zero, Brian Wamalwa na wengine wengi mmetoa maoni yenu kuhusiana na uhalalishaji wa bangi humu nchini, wengi mkisema kwamba hamuungi mkono hatua hiyo. Haya mtazamaji, nitakuelekeza katika eneo la Bonchari ambapo mwanahabari wetu Simon Achola amepiga kambi hapo. Simon, iwapo unanipata, ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa?
Themselves. So what you're
Je, matayarisho ya IEBC yamekamilika na ni yapi ambayo wakazi wa eneo hilo wanatarajia hapo kesho wakati wa uchaguzi mdogo utakaokuwa ukifanyika hapo kesho?
is that even if you find yourself So let us, as we come to the
Naam, shukran sana Beatrice. Bila shaka maandalizi hapa katika eneo bunge la Bonchari yamekwisha kamilika, na sasa suala ambalo linatarajiwa hapo kesho ni kwamba takriban wapiga kura 52 wa hapa katika eneo bunge la Bonchari bila shaka watalizamia swala la kumchagua nani atakayekuwa mwakilishi bunge wao kutoka katika kaunti katika eneo hili la bunge hapo kesho asubuhi, na inatarajiwa kwamba vituo vya kupigia kura vitafunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi na kisha baadaye kufungwa saa 11 kesho jioni. Na ninapozungumza nawe ukiangalia hapa nyuma ni eneo la kupigia kura ama kituo cha kupigia kura cha Suneka Baraza Hall, na hapa ndipo basi walikuwa wanagawa zile vifaa vya kuweza kupigia kura na kuweza kuvisambaza katika eneo bunge hili la Bonchari. Na ninapozungumza na wewe hadi sasa shughuli hiyo imekamilika, na unachoona ni kwamba hapa pia ni kituo cha kupigia kura. Basi wanajiandaa tu makarani ambao watakuwa wanashughulikia swala hilo hapo kesho, ili kuhakikisha kwamba basi shughuli hiyo inaweza kuanza vema jinsi ilivyoratibiwa hapo kesho asubuhi. Bila shaka Beatrice, tunaweza liangazia swala hili na tutakuweza kupasha mengi zaidi hapo mwendo wa saa 3 na kesho asubuhi.